Kama gari hili lingeweza kuzungumza, lingeweza kutegua kitendawili cha mauaji ya Janet Waiyaki. Janet ni mmoja wa watu wawili waliopigwa risasi na polisi ndani ya gari hili mwishoni mwa wiki. Matundu ya risasi yanaonekana kwenye milango yote miwili ya nyuma ya gari hili. Polisi wakikiri kumiminia gari hilo risasi 15, jambo ambalo linawatatiza jamaa zake Janet ambao walifika katika hifadhi ya maiti ya City kwa uchunguzi wa maiti.
We are asking ourselves questions of how a police officer can shoot on a vehicle without a good reason. Most of the times they're supposed to shoot if they are under a threat. But I don't see any threats that were there.
Japo polisi wanasema kuwa Janet na mwanamume aliyekuwa naye kwenye gari walikuwa wakitoroka, gari hilo halina matundu ya risasi nyuma wala mbele ya gari. Aidha, ni vipi mwanamume aliyekuwa kwenye gari hilo ambaye anauguza majeraha katika wadi ya wagonjwa mahututi aliweza kuendesha gari hilo akiwa kwenye kiti cha nyuma?
And the way the vehicle was shot, it's like they were not trying to stop the vehicle because they didn't aim at the tires or at the driver. Yeah? They were just aiming at the vehicle.
Katika bustani ya City ambapo kisa hicho kilitokea, shughuli za kawaida zinaendelea, ila tu ni alama za magurudumu ya gari katika eneo la mkasa. Swala lingine linaloibuliwa likiwa kuhusiana na taarifa ya polisi kuwa walipata habari kutoka kwa mlinzi kuwa gari hilo lilikuwa limeegeshwa kwa muda mrefu katika bustani ya City.
If so, then we could be shooting all the Uber drivers who wait for customers wherever they stand. So we need to hear from the guy who called the police.
Uchunguzi wa maiti ukionyesha kuwa Janet alipigwa risasi mbili.
And we found a fragment of bullet on the left shoulder, which we handed to the officers for ballistic examination. There's also another bullet wound of the lower back, which went through the organs, through the liver, the diaphragm, and lodged on the right lung. So what actually killed him, killer was bleeding because of the bullet wound, yes. Yeah.
Na sasa baadhi ya watu wakitumia kisa hicho kuwatapeli wananchi.
Tell us the truth.
Kifo cha Janet kinazidi kuibua maswali. Je, ukweli utadhihirika? Kwa familia ya Janet, wanalotaka lijibiwe ni Janet alifanya nini kikubwa ili kuuliwa jinsi ile? Fayzah Maganga, Citizen Nipashe, Nairobi.